Na dhamira ya serikali ni kuleta fedha na italeta fedha nyingi sana. Jukumu letu tusimamie, tuhakikishe zinatumika vizuri na hazifujwi. Na wale tunaowapa kazi za serikali wawe ni watu waaminifu. Nimesikia habari eti fundi mnampa kazi ya serikali, mnampigia simu miezi miwili apokee simu. Kamateni, ni mwizi huyu. Huyu sio fundi, ni mwizi. Kwa sababu gani? Kalipwa pesa ya serikali, kapewa kazi ya serikali, katekeleza kazi, kaondoka. Halafu mnabembeleza. Ni either mnashirikiana naye kuiba au mmebariki wizi wake. Maana huwezi kumlipa mtu hela ya serikali, ukampa kazi ya serikali, akapotea. Alafu kaishia kusema haonekani jamani, tunamtafuta, haonekani, basi haiwezekani. No. Sio hapa Ubungo. Atafutwe. Kamanda wa polisi wa hapa nani? Mkuu wa kituo hapa yuko wapi?
Ameenda kwenye tukio.
Wale wote waliopewa kazi hapa ambao hawaonekani wakamatwe na warudishe site hapa. Na waendelee kuripoti kwenye kituo cha polisi mpaka kazi ikamilike. Na nisikia vizuri? Wale wote waliopewa kandarasi hapa wakamatwe, warudishwe site hapa, na kila mmoja awe anaripoti kituoni mpaka kazi aliyopewa ikamilike. Na hiyo kazi iwe na viwango tunavyovitaka, na anayesema viwango vimekamilika ni wewe. Sasa ukidanganya. So umenisikia vizuri?
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jengo hili limefikia asilimia ngapi?
Sasa hivi 85 kwa hii level ambayo inatoka.
Sasa ni 85 bila ngazi za kuingilia ndani. Sasa jengo gani linajengwa halina ngazi za kuingilia ndani? Na ni engineer. Hapa ilikuwaje? Provision ya lift haipo na njia ya nje kuingia ndani hakuna.
Mkuu, nadhani wakati wanaandaa ile nanili michoro inawezekana kama ilisahaulika, otherwise, lakini
Hivi unaweza ukasahau sehemu ya kuingilia ndani? Yaani unajenga gorofa isiyokuwa na entrance. Haya, baada ya kubaini kwamba kuna makosa hayo mmefanya, mmechukua hatua gani? Mradi unakwenda mwisho sasa.
hatua ambazo zimechukuliwa na tayari tuko kwenye hatua za mwisho za kupata gharama tu kwa ajili ya kuweka
Kwa mmeamua mtatumia njia gani hapa?
hii hapa inawekwa lami. Yes.
Sawa. Lakini makosa mengine jamani. Yaani unajenga jengo na haujui utaingilia wapi ndani ya jengo. Tumeiona kwa macho. Na nichukue fursa hii kumpongeza sana mstahiki meya na halmashauri kwa kazi kubwa na nzuri ambayo naendelea kuifanya. Lakini pia tuchukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Wizara ya Uchukuzi, ya Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS kwa namna ambavyo wamefacilitate project ya pili, ya floor ya pili. Kituo hiki ni muhimu kwa sababu ndio kituo ambacho kiko karibu na barabara ya Morogoro Road. Kwa in case of any emergency, zinapotokea dharura zozote za barabara, ndio kituo ambacho kinaweza kutusaidia kupambana na hizo changamoto zinapotokea kwa watu wetu. Kwa hiyo ni kituo muhimu na ni lazima tukitunze, tukilinde na tuhakikishe pia yale malengo ya kukifanikisha kufikia kwenye ubora wake lazima yatimie, ili tusikutane na dharura ambazo haziwezi kutatuliwa hapa. Jambo ambalo sijafurahishwa nalo ni namna ambavyo watu wa uhandisi mlichemka kwenye kutengeneza njia ya kuingilia hapa ndani. Sasa mnakuja kubaini kwamba hamkuwa na provision ya njia, jengo limefika asilimia 85. Na ni wahandisi kabisa. Sasa ndani ya muda mfupi kutoka sasa tuone utekelezaji wa hili jambo. Sawa? Ndani ya muda mfupi kutoka sasa tuone utekelezaji wa hili jambo, tuone njia inatengenezwa, kama ni ngazi zinawekwa, namna ya watu. Na hapa mzingatie pia tunao walemavu na tunao wazima. Sije mkatengeneza tena mazingira ambayo mlemavu naye namna ya kuingia ikawa ni changamoto. Lakini pia mjue hiyo ngazi ambayo mmeamua kwenda kuweka, mmeweka sehemu ya wazi. Mnaona huko mlikowekea ngazi zitakapoenda kuwekwa. Kama mnaweka kwenye upande huo, security wise pia. Mtu anaweza akaa kule akafanya jambo moja kwa moja huko. Kwa nadhani utaalamu wenu utumike vizuri kutatua hii changamoto ambayo mmeisababisha nyinyi wenyewe. Kulikutakiwa kuwe na provision ya lift ndani ama kuwe na provision ya ngazi zinazoingilia ndani. Lakini kwa sababu hamkuwa na hiyo njia, sasa utaalamu wenu utumike kukamilisha huko. Otherwise, niwapongeze sana mganga wetu mfawidhi, mganga wa wilaya pamoja na kamati ya fedha na uongozi wa halmashauri. Kazi ni nzuri. Hongereni sana. Jengo limefikia asilimia 80. Kamilika moja kwa moja, maana yake changamoto ya population kuwa kubwa, na kuna kipindi hapa nifikia wakati tukasema watu wanakwenda wapi? Wanakwenda Kimara ya wilaya. Lakini sasa hii itaondoa kabisa huo ugumu. Lakini ni jengo ambalo limetoa nafasi ya kutosha kwa maabara, nafasi ya kutosha kwa, yani ni jengo zuri sana. Niwaombe sasa tukakamilishe. Tukakamilishe. Mhandisi, hii miradi yote hii mwezi wa 7 tunafungana habari ya miradi. Mwezi wa 7 tunapokwenda mwaka wa fedha huu na kwenda kuanza, tunaanza na mambo mengine. Hamtonileta tena mimi kukagua jengo hili hapa. Ukiona nimekuja hapa kukagua jengo, wewe mganga wa wilaya nani wa wilaya unaondoka, Wewe unaondoka, waje watu wengine ambao wanaweza kusimamia mradi. Tulichezewa na watu wa TANROADS kidogo hapa, mkatuambia, tukachukua hatua. Sasa yaliyobaki yako ndani ya uwezo wetu. Tusitafute mchawi, si ndio bwana? Halmashauri, mstahiki meya. Yaliyobaki yako kwenye uwezo wa halmashauri. Halmashauri iwape kipaumbele hawa watu, jengo lianze kutumika. Naona wananchi pale, wale wakina mama wanakaa nje, wanakaa wapi? Lakini tuna uwezo wa kupoboresha hapa na wakakaa sehemu nzuri sana. Si ndio jamani? Otherwise niwapongezeni kwa kazi nzuri, nifikishieni salamu kwa wataalamu wetu na wahudumu wa afya. Kazi ya kituo hiki ni nzuri sana. Kila tunapoeleza changamoto mnaitatua kwa wakati, changamoto zinapungua. Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza. Ubungo wetu, fahari yetu.
Niwe na taarifa zahanati imefikia wapi, kituo chetu cha afya kimefikia wapi, tupo hatua gani, tunadaiwa nini na ni kipi kinachoendelea kwenye maombi yako ya fedha. Hajanipa.
Kwa nini mmemnyima taarifa diwani? Nani alitakiwa akupe taarifa?
Hajanipa.
Wewe si unatakiwa utoe taarifa. Kwa nini hujampa? Mwenyekiti wa ODC kwenye kata ni nani? ODC ni nini? Kama ni kamati ya maendeleo, afya sio sehemu ya maendeleo. Huu sio mradi wa maendeleo. Anayewajibika kupata taarifa na kusimamia kile taarifa anazozipata ni nani? Anayepaza sauti nyinyi mletewe pesa na anayesimamia hizo pesa ili arudishe feedback ni nani? Sasa mkimnyima haki mwakilishi wa wananchi ya kujua kile alichokiomba kinafanyikaje, mnakuwa mnatenda haki kweli?
Nikiwa halmashauri siku hiyo anaweza kunipigia simu.
Kumpa diwani taarifa ya kazi za maendeleo kwenye kata yake sio jambo la hisani, ni jambo la utaratibu. Yeye ndio kiongozi na mwakilishi wa wananchi. Serikali imefanya hiki kwa utaratibu hiki, kafanya hivi na itachukua. Sasa asipoambiwa diwani atakuwa nani? Na hiyo ndio kazi ya ODC. Kamati ya maendeleo inachakata, inapanga, inaratibu, inasimamia na inawasilisha taarifa ya maendeleo kwa wananchi na kwa mamlaka zilizoko juu yake. Kwa kwenye hili inabidi muombe radhi diwani.
Na Mheshimiwa DC, kwanza niseme ndio msingi ambao mnauona kwa nini tunazunguka kwenye miradi. Kwa nini Mheshimiwa DC anazunguka kwenye miradi? Wote CMT wote mko pale. Hebu tuinue macho turudi lile jengo lile kule.
TAMISEMI hii ilikuwa kwenye nini? Hapana. Ni kwa nini fedha hizi zinakuja Ubungo, zinakwenda Tandahimba, zinakwenda Tanganyika, zinakwenda Ilemela, zinakwenda wapi? Wenzetu wanafanya, wanakamilisha bila kuwa na variation. Sisi hapa tunapewa fedha hizo hizo. Kila tukiulizwa kwa nini hakijakamilika, wao unajua hela hazitoshi, nilikuwa milioni 200, tuongezee milioni 60, tuongezewe hizi, tuongezewe. Kwa nini wenzenu waongezewe na wanakamilisha miradi? Wako sehemu ambako vifaa viko mbali, wako sehemu ambako wataalamu wako mbali, lakini wanafanikiwa. Nyinyi hapa mnakuwa na kigugumizi gani? And hii imekuwa sio mara moja. Tumekwenda kwenye madarasa ya Uviko, the same happened. The same happened. Hivi hivi. Unajua sisi hapa Dar es Salaam, unajua sisi hapa Dar es Salaam. Hayo Dar es Salaam haiwezi kuwa special kwenye matumizi ya fedha za serikali. Haiwezekani. Mstahiki Meya, haiwezekani. Waulize mamea wenzio wamepewa fedha hizi. Mbona wamekamilisha miradi? Mingine imeanza kutumika. Juzi waziri wa TAMISEMI alikuwa wapi kule? Wamekamilisha mradi kama huu, wamekabidhi. Ukienda huku ule wa kule anasema anataka ongezeo shilingi ngapi? Yule wa Goba anataka 82. Kaishapewa milioni 200 zile zote, 250, kapiga zote zimekwisha. Anataka ongezewe 80. Huyu wa hapa anataka ongezewe 60. Na wakati kuna watu kule wamekamilisha kazi hii hii na wamebakiza nini? Change. Tuko da. You can never be special by violating the what? The laws and regulation of the state. Yaani nyinyi muonekane mko special kwa kuvunja tu sheria na taratibu na kujifanya. Hapana. Kamati ya fedha na washauri, nendeni mkakae upya, mtathmini hii tabia ya kuwa mnatengenezewa variation kwenye kila mradi. Pitieni upya. Watu wa uhandisi, nendeni mkajitathmini. Muangalie hii tabia ya kutengeneza variation kwenye kila mradi. Na ni kwa nini only here na sio maeneo mengine? Kwenye hili kwa kweli mstahiki, kwenye hili tukicheka nalo, serikali itachoka kuleta fedha hapa.
Nimelichukua mheshimiwa.
Tumeletewa billions of money, billions. Madarasa yamekula bilioni ngapi? Bilioni 3 point ngapi? Shule ya wasichana pale inakula bilioni 3 zingine. Madarasa yamekula zaidi ya bilioni 1 na ushe. Haya mapya na shule mpya. Pale wapi pale milioni 600 zimekwenda. Ni mabilioni ya fedha, mabilioni ya fedha. Sasa haiwezekani serikali inaleta fedha, wewe mstahiki meya na halmashauri mnaleta fedha, alafu tunachezewa michezo hii na terminology za kihandisi, mara variation, mara nini, ambazo kwingine hakuna. Engineer, Hii hapana. Sawa? Na mnapigwa variation, mnawekewa vitu vya ovyo ovyo vile mmewekewa pale ndani.
Mheshimiwa, tumewaita wote 29.
Hii hapana. Kwa pamoja na kwamba tumekagua mradi, ziko changamoto za kawaida za kihandisi. Kwa sababu mradi bado uko kwenye nini? Kwenye ujenzi. Zinarekebishika. Hizi mzifanyie kazi. Zipo ambazo ni za kimkataba. Wale walioshindwa kufanya kazi hii kwa ufanisi na utaratibu unaotakiwa, toeni. Si mkataba umeainisha namna ya kuwatoa? Toeni. Wale ambao wanakiuka mkataba na hawapatikani, semeni tuwakamate waje hapa watimize wajibu wao. Hatuwezi mtu tumlipe hela ya serikali alafu achezee muda wa serikali na rasilimali za serikali. Huwa kutoa taarifa ya utekelezaji wa mradi kwenye mamlaka zilizopo. Diwani ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, anayo haki na wajibu wa kujua kila kinachofanyika kwenye kata yake. Kwa kumpa taarifa diwani sio hisani, ni wajibu. Wajibu wake kabisa, mumpe diwani ajue kwenye kata yangu kinajengwa kituo cha afya, kinagharimu kiasi fulani, mkandarasi ni fulani, supplier ni fulani, muda wa mradi ni kiasi fulani, utakamilika hivi na viwango vitakuwa ni hivi. Ana haki ya kujua. Akijua diwani, wamejua wenye viti, wakijua wenye viti, wamejua wananchi. Lazima tuheshimu mamlaka ya wananchi. Hawa madiwani na wenye viti ni mamlaka ya nani? Ya wananchi. Kwa hilo lazima mlifanye. Jambo lingine, kamati ya ujenzi. Nendeni mkapitie upya hicho kinachoitwa variation. Mara haiko kwenye mwongozo, mara haiko kwenye mwongozo wa TAMISEMI, mara yani TAMISEMI hawezi kuletea milioni 700, alafu TAMISEMI hao wakakuletea kitu ambacho kinaongeza thamani ya nini? Ya mradi. Haiwezekani. Kama wanajua kutakuwa na variation, kwa nini wakupa hela zote? TAMISEMI wamekupa milioni 700. Wakijua hizi zitafanya kazi zitamaliza. Alafu wanasema niongezeeni milioni 90. Na hizi 90 ukuziomba mwanzo wa mradi, unaziomba baada ya zile za mwanzo kufanya nini? Kuisha. Mimi nilitegemea wakati zinaletwa zile za mwanzo, mtuambie hizi mlizoleta hazitotosha. Angalia BOQ, angalia shade of material, angalia environment ambayo tunafanya hii kazi. Hii hela haitoshi. Ili tangu mwanzo tuwe noted kwamba kuna fedha za ziada zitatakiwa. Sasa mnapokea hela za serikali, mnapiga kazi, mnapiga kazi, mnapiga kazi, mkiambiwa ehe, mbona mmalizi? Kuna variation. Shingapi? Milioni 60. Ha. Kwa mnadhani serikali itapiga ramli yokote hizo hela ghafla? Huo ni ujumbe wetu sote. Sisi wote ni viongozi, sisi wote ni wananchi. Hizi hela zinazokuja hapa ni hela za walipa kodi wenzetu. Lazima tuwe na uchungu na kodi ya nchi hii. Leo unataka uongezewe milioni 80 hapa, milioni 60 hapa. Lakini kama ukijua kuna sehemu nyingine wanahitaji maji, wanataka 60 hizo ziende. Wewe unataka hapa tukuongezea milioni 80 kwenye mradi ambao ulikuja na hela ikiwa kamili kabisa. Kama ukijua kuna wananchi wanahitaji soko somewhere, wanauza biashara barabarani, wanahitaji soko likajengwe. Hakuna pesa ambayo ina kazi nchi hii. Kwa hakuna tu recklessness, mtu mmoja tu anaamua kuchezea pesa, tunachukua hela zote tunaelekeza sehemu moja. No. Hapa nimebidi kuwa bitter kwa sababu unaona hii kitu sasa inaanza inajirudia. Kila tunakokwenda inajirudia. Hatuwezi kuiruhusu. Mstahiki Meya na kamati ya fedha, msiruhusu. Na tukiwa na wahandisi ambao wanakuambia tutajenga kwa milioni 10, alafu mradi ukitaka kukabidhiwa anakuambia ongezeni milioni 20. Hawa ni wahandisi pia ambao hawana sifa na uwezo wa kuwa hapa. Sisi tulitegemea mhandisi ambaye atafanya calculations zake kitaalamu, akiambia serikali tunataka shilingi 60, serikali ikileta 60 zinafanywa kazi na kazi inakamilika. Sio mhandisi anayeomba 60 kisha anasema niongezeni 12. Yapo mazingira ya kuongeza fedha, lakini sio haya ya kwetu ya Ubungo. Vifaa vinapatikana, makampuni yanazalisha hapa hapa. Uzoefu upo. Kuna miradi ambayo sisi tumepewa, wenzetu walishapewa. Unashindwa nini kujifunza kwa mwenzako amefanyaje? Kwani kuna ubaya kujifunza kwa mwenzako? Kuna ubaya gani? Fedha za tozo Tanzania nzima tumepewa. Kwa nini yule wa Tandahimba ameweza, wa Nachingwea ameweza, wa wapi ameweza? Nyinyi hapa mnashindwaje? Kwa nini msiulize wamewezaje wale? Unaweza kuwa unang'ang'ania na mfumo wako, mfumo ambao haukusaidii. Kumbe ukiwauliza wenzio kule, mfumo wao ni mwepesi kabisa. Kwa Mstahiki Meya, nikamilishe pia hotuba yangu ya risala ya ndani ya leo. Tumepata nafasi ya kutembelea miradi yote ya maendeleo. Siku ya leo tukiwa tumejikita katika miradi ya afya na miradi ya elimu. Tumepata nafasi ya kutembelea mradi wa shule kubwa kabisa ya wasichana inayojengwa katika wilaya yetu ambao unagharimu takriban bilioni 3. Lakini tumepata nafasi ya kutembelea shule ya msingi ya sekondari Msakuzi ambayo inagharimu shilingi milioni 600. Lakini tumepata nafasi ya kutembelea vituo vikubwa viwili vya nini? Vya afya ambao vinagharimu jumla shilingi milioni 500, na tayari wameongezewa pesa nyingine za ziada ambazo ni kama shilingi ngapi?
500.
500 tena zingine. Sawa na B hii moja imeongezeka kukamilisha ujenzi wa hivi vituo vya afya.
Zoezi la ukaguzi wa miradi linaendelea. Kwa Ubungo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais na serikali wametuletea fedha nyingi sana. Jukumu letu sisi ni kusimamia hizi fedha zifanye kazi. Na jukumu letu ni kuhakikisha kazi inayofanyika inafanana na thamani ya fedha iliyoletwa, viwango, ubora na kukamilika kwa wakati. Lakini pia tuwashirikishe wananchi wajue na nini kimekuja, nini kinafanyika, tija yake itakuwa nini. Lakini pia tuwahimize namna bora ya kutumia hizi huduma zinapokuwa zimekamilika. Tusijenge hospitali ndani ya mwezi mmoja tunarudi koki zimevunjika, vioo vimevunjika, hiyo pia itakuwa haina maana. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wamepewa dhamana ya kusimamia hili zoezi. Kipekee nimshukuru mstahiki meya na mkurugenzi, na mjipigie makofi kabisa. Pamoja na changamoto hizi mbalimbali ambazo tumezikuta huku za wataalamu na nini, lakini commitment ya halmashauri na usimamizi wa mstahiki meya na kamati ya fedha inaonekana iko vizuri sana. Sasa niwaombe wahandisi, nendeni mkarekebisha haya mapungufu tuliyosema. Sawa? Karekebisheni haya mapungufu. Kwa sababu miradi hii bado inaendelea, mnayo nafasi ya kurekebisha. Ingekuwa imekamilika tungeikataa. Nataka niseme ile shule ya yapi kule panaitwa Msakuzi. Shule ya Msakuzi tungeikataa. Hilo jengo ambalo limejengwa na vigae vya ajabu ajabu tungekataa. Lakini kwa sababu bado mko kwenye ujenzi, mna nafasi ya kufanya nini? Kurekebisha. Nendeni mkarekebishe. Ili tunapokuja sasa hapa kwa ajili ya kuzindua jengo liwe na viwango vinavyofanana na fedha ambayo serikali imeleta. Na dhamira ya serikali ni kuleta fedha, na italeta fedha nyingi sana. Jukumu letu tusimamie, tuhakikishe zinatumika vizuri na hazifujwi. Na wale tunaowapa kazi za serikali wawe ni watu waaminifu. Nimesikia habari eti fundi mnampa kazi ya serikali, mnampigia simu miezi miwili apokee simu. Kamateni, ni mwizi huyu. Huyu sio fundi, ni mwizi. Kwa sababu gani? Kalipwa pesa ya serikali, kapewa kazi ya serikali, katekeleza kazi, kaondoka. Halafu mnabembeleza. Ni either mnashirikiana naye kuiba au mmebariki wizi wake. Maana huwezi kumlipa mtu hela ya serikali, ukampa kazi ya serikali, akapotea. Alafu kaishia kusema haonekani jamani, tunamtafuta, haonekani, basi haiwezekani. No. Sio hapa Ubungo. Atafutwe. Kamanda wa polisi wa hapa nani? Mkuu wa kituo hapa yuko wapi?
Ameenda kwenye tukio.
Wale wote waliopewa kazi hapa ambao hawaonekani wakamatwe na warudishe site hapa. Na waendelee kuripoti kwenye kituo cha polisi mpaka kazi ikamilike. Na nisikia vizuri? Wale wote waliopewa kandarasi hapa wakamatwe, warudishwe site hapa, na kila mmoja awe anaripoti kituoni mpaka kazi aliyopewa ikamilike. Na hiyo kazi iwe na viwango tunavyovitaka, na anayesema viwango vimekamilika ni wewe. Sasa ukidanganya. So umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri nilichokisema? Mganga mkuu, tutakuwa tumekusaidia. Mwisho, Mheshimiwa Diwani, wenye viti wa mitaa, hii miradi inayofanyika kwenye maeneo yenu, tengeni muda wa kuwa mnaifuatilia nyinyi wenyewe. Sio lazima nije mkuu wa wilaya hivi ndio muwepo wote. Tengeni muda. WDC ina haki ya kutembelea mradi wowote unaofanyika kwenye eneo lake. WDC ina haki hiyo. Kwa Mheshimiwa Diwani, unaweza ukaamua mimi leo natembelea barabara zinazojengwa kwenye kata yangu. Una haki hiyo. Wewe ndio msimamizi wa shughuli za maendeleo. Mwenyekiti wa mtaa una haki hiyo. Haki ya kwenda kukagua kinachofanyika kwenye mtaa wako. Kikubwa ni kwamba pale unapobaini changamoto, waambie wanaohusika wachukue hatua. Wewe ndio sauti ya watu pale. Msiache. Otherwise tusipofanya wajibu wetu, watatafutwa wanaoweza kufanya huo wajibu. Mtastaafishwa wakati bado mnahitaji kutumikia watu. Watumishi wa serikali na viongozi wenzangu, hii fedha inayokuja ni fedha ya umma. Tuilinde kwa uchungu. Wananchi wakiridhika na huduma, wanatamani waendelee kuhudumiwa na nyinyi. Wakikasirishwa na huduma, wanatamani wapate mbadala wa nyinyi. Na mimi ninavyowaona hakuna anayetamani kuwekewa mbadala. Kwa tujitahidi hilo tulifanye. Mwisho kabisa, hizi fedha za awamu ya pili zinapokuja zisimamiwe vizuri. Tayari tumepokea milioni 500 zingine, zisimamiwe vizuri. Mchanganuo wa matumizi yake ujulikane. Hiyo variation tuijue mwanzo. Sio na hizi zije tena nisikie lugha ya nini? Ya variation. Zimeshakuja milioni 500, mapema kabisa tujue zinatosha ama hazitoshi. Sio mmeshatafuna zote zimeisha sasa kabidhini mradi. Oh, unajua mkuu, variation. Sitowasikiliza.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.